Nyumba ambayo haikaliki, nyumba ambayo ina vituko vya kila namna, nyumba ambayo bila shaka mtu akikaa ndani anahisi kama kuna watu wanatembea, kama mtu anasibiwa na mambo ya kimashaitan. Al-ibkhar ni mujarrab katika kufukuza athari na hamazatu shayatin. Lakini kadhalika hapa kuna alfuad. Tukizungumzia alfuad, kuna mtu ambaye ana nafkhul qalb, moyo umetanuka, samaul qalbiya, valvu za moyo. Lakini kadhalika kuna mtu ambaye moyo umetawaliwa na mafuta. Lakini kuna yule ambaye presha iko juu mara zote. Lakini kuna yule ambaye kadhalika damu inaganda katika moyo wake. Lakini hata yule ambaye moyo una vitundu au umejaa maji, hii alfuad ni mujarrab sana, wengi wametumia wanasema alhamdulillahi rabbil alamin. Lakini kadhalika tunayo product yetu hii inaitwa Al-Ankis. Al-Ankis hii ni mujarabu sana kwa wale watu wenye nuksi na balaa na mamikosi yaliyowatawala. Akiuza biashara hainunuliwi, akitaka kuolewa anadanganywa, anaishia kukimbiwa. Lakini kadhalika akioa hawezi kudumu na mke. Lakini kadhalika ana mipango mizuri na matajiri, baadaye wanamkimbia, hawataki hata kumuona. Lakini kadhalika ni mtu ambaye anasuhubiana na watu wakubwa ambao wana nafasi ya kumsaidia, ila hakuna anayemsaidia. Ujua wewe umepigwa na mikosi na nuksi na mabalaa. Al-Ankis ni mujarabu sana, lau utatumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, inaondosha nuksi na mikosi na mabalaa katika mwili wako, na hivyo majambo yako yakapata nuru na nyota ikang'ara biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hapa kuna zaitun nabat, yani ni mimea, mafuta ya mimea ya aina saba, ndio maana ikaitwa zaitun nabat, tena mimea iliyotajwa ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an. Hii ni mujarab sana kwa mashakili ya aina mbalimbali, matatizo ya aina mbalimbali, machawi ya aina mbalimbali. Kuna mtu amerogwa, ana mashakili ya aina mbalimbali, mauvimbe ya katika vizazi, lakini kadhalika kutohisi katika tendo la ndoa na mfano wa hayo. Lakini kadhalika kwa yule ambaye usikivu wake umekuwa hafifu sana, asikii vizuri, yani anajua na uziwi, nuru yake ya macho inapotea, basi Allah ajalie kila la kheri. Hii ina nafasi nzuri kuondosha sihri na mfano wa hayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hilo halitoshi, tunayo hii hapa dawa mujarrab. Hii ni dawa mujarrab kwa ajili ya matatizo ya macho, presha ya macho. Kuna mtu ambaye macho yake yamepatwa na presha, presha ambayo inahatarisha kuondosha kabisa uoni wake, na ina hatari ya kuwa masiku yajayo anaweza mtu huyo akawa kipofu. Basi hii ni nzuri sana katika kuondosha presha ya macho na kumfanya mtu aweze kuona vizuri biidhnillah. Maumivu ya macho, kuwasha kwa macho, kuhisi kama macho yana kama kuna moto hivi katika macho na mfano hayo, trakoma, glukoma, zote hizo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni mujarabu sana. Tazama kwa hapo kuliani kwangu utamuona bwana mkubwa Mkono wa Idi. Mkono wa Idi ni dawa yenye mjumuiko wa mimea isiyopungua 19. Ndani yake kuna majani ya mkunazi, ndani yake kuna mti unaitwa shajaratul habiqi, ndani yake kuna mti ambao unaoitwa habatu sauda, ndani yake kuna hulba, ndani yake kuna mti unaitwa shajaratul bambo, na ndani yake kuna mti unaitwa shajaratun nabiqi, na miti mingine mingi kabisa ambayo yote ni mujarrab, ni very power katika kuondosha matatizo katika sehemu za kiume na hivyo kumfanya mwanamume kuwa imara, lakini kadhalika na kuondosha mashaka katika sehemu za kike Na vizazi vya kina mama, kumfanya mwanamama kuhisi raha na natija kupatikana na kuondokewa na maumivu, mauvimbe, maradhi ya hapa na pale, harufu mbaya katika sehemu za siri, na kumfanya mtu kuwa imara zaidi ya simba pale nyumbani biidhnillah. Nafikiri mkono wa Idi umekuwa maarufu sana kwako. Utahitaji kutupata ndani ya masiku haya mawili matatu haya. Fanya jitihada za maksudi kufika katika hoteli ya Munawara inayopatikana hapa Bondeni, karibu kabisa na hospitali ya Saifi biidhnillah subhanahu wa ta'ala, hoteli ambayo imeambatana na maziara haya ya kikoani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Namba zetu za simu tupigie kwa namba zifuatazo: 0115 80 82 92. Tupigie kwa namba hiyo biidhnillah, utatupata haraka. Fika, bila shaka ujipatie dawa yako hii katika mfumo wa dozi biidhnillah.